Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wa chaneli yangu, ni matumaini yangu kwamba hamjambo, buheri wa afya, mnaendelea vizuri. Mama zangu, baba zangu, ndugu zangu, dada zangu, wakubwa zangu, I hope you're all doing well. Nami leo nimekuja kuzungumzia mti wa mkwaju. Mti huu wa mkwaju ama kweli una faida nyingi sana katika maisha yetu sisi binadamu, lakini pia una faida ambazo kwamba zimejificha na faida ambazo kwamba ziko wazi, wengi wetu tunazijua, lakini kuna zile faida ambazo kwamba zimejificha. Leo napenda kuzungumzia faida zake kidogo tu, lau kwa uchache, ili wale ambao kwamba wana matatizo kama haya ambao kwamba nitayazungumzia inshallah, basi waweze kupata tiba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Faida ya kwanza ambao kwamba nitaizungumzia ni faida ya macho. Ikiwa una shida ya macho kuona giza, ama ukiangalia macho yako unaona kama vile sijui niseme wiliwili ama niseme uvungu uvungu, ama tuseme tu in short giza, ukiangalia unaona giza, basi chukua majani ya mti huu wa mkwaju, yavuruge vizuri, alafu utakuwa ukioshea macho yako kwa muda ambao kwamba utakuwa umepata unafuu. Manake huwezi kadiria muda, naweza nikasema you can use it maybe for 7 days, but pengine umefika 7 days na bado hujapata matokeo mazuri, so utatumia kwa muda ule ambao kwamba unahisi kwamba utakuwa unaendelea vizuri, sababu dawa za kiasili hazina side effect yoyote. Alafu pili, nitazungumzia pia mti huu kwa upande wa uchawi. Mti huu yule mtu ambaye amelishwa uchawi usingizini, ama unalala ukiota we unalishwa tu, ukiota unatafuna nyama, ukiota unakula, ukiota, hizi zote zinakuwa si ndoto nzuri. Wewe ukiota ndoto zako ni za kulishwa, unakula, mtu anakupatia kitu hivi unamjua, sometime mtu ambaye humjui. So kama umekuwa ukipata njozi kama hizi, basi pata mizizi ya mti huu, japo kama mizizi 7 ambapo kwamba ina urefu wa kidole chako cha kati, alafu ifunge pamoja, uchemshe kwa muda siku 7, kisha uchemshe tena kwa muda siku 7, alafu ichemshe tena kwa muda wa siku 7. Lakini utakuwa unabadilisha after 7 days una change, after 7 days una change. So kwa hiyo muda wa siku 7 mara 3. So si kila siku 7 hapo unakatita, unakabadilisha. Unaona, unaenda kwa muda wa siku 7. Kwa hivyo baada ya hapo tutazungumzia tena mizizi hiyo hiyo faida zake. Kama hutaki kutoa uchawi, basi pata kitita hata kama kitakuwa kimejaa mkono hivyo. Hii ni tiba nzuri sana nguvu za kiume kwa yule ambaye kwamba hana hamu ya tendo la ndoa, lakini pia anaweza kuwa yuko katika safari lakini uume ukasinyaa. Ndio mwanzo unataka kumuingilia mkeo, uume unasinyaa, haijulikani shida iko wapi, ama roho inakupasuka. Naona watu wanapitia hizo challenges kama hizo, wanapitia problem kama hizo. So kama unapitia shida kama hizi, basi utatumia mizizi ya mti huu kuchemsha na utapata nguvu zako za kiume vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu atakusaidia kupitia mzizi wa mti huu. Lakini pia ikiwa una shida ya kuharisha, unaweza ukatumia majani yake kwa kuvuruga pia na ukanywa, na huko kuharisha kutakata, ikiwa ni kutapika pia kutakata. Lakini pia mti huu ni mti mkubwa sana, mababu zetu waliuenzi mti huu, sababu mti huu ndio ule mti ambao kwamba unaweza ukamfanya mtu akawa ni mwembamba, lakini ana uwezo wa kuamudu kama watu 70. Yaani anapokasirika ana uwezo wa kukabiliana na watu 70 pasi na kushindwa. Yaani mti huu mababu zetu walikuwa wakichanjiana muku, wakichanjiana pufya, kwa jina maarufu ni pufya. So mti huu una uwezo ukamtengeneza mtu hata awe mdogo kiumri ama awe mdogo kimwili, na ikawa ni faida kubwa sana. Manake hii Ni upande wa kinga sasa. Hii pia inakuwa katika nani side ya kinga. So unaweza ukamfanyia mtu ukamchanjia, maanake lazima uchanjiwe. Huu mti huwa hauna njia ambayo unaweza ukamfanyia mtu ili awe na nguvu, na nguvu hizi huwa zinakuja tu pale mtu anapokuwa amekasirika. So hii ni mada ndefu, lakini mimi nimependa kupata hizi faida inshallah. Mwenyezi Mungu awafikie, wajalie kheri. Wale ambao watakuwa na zaidi watanitafuta kwa namba zangu za WhatsApp inshallah. Wabillahi taufik. Mwenyezi Mungu awajalie muwe na siku njema inshallah.